Mimi ni yule mwamba ambaye nilisoma electricity. Mimi ni kile chuma ambacho wasivunjiki. Mbona unapumu kama vile unang'oa kisiki? Mimi ndo Babiloni, ngoma ambayo watikisiki. Iga e freestyle, kama ndo umeshindwa iga e style, ama ndo umeshindwa pita hivi iga. Kuna vitu vya kuringa, so kuringa uhai. Unajikuta superstar kati wote wakanyaga tope. VIP nafukuzwa eti mimi nitoke. Kiuno najisifu nimepita kote, mimi ndo Yesu Kristo Karuvali nilishinda yote. Ongopele nitosa hivi umepakwa mapodo umekuwa monster idi wanajeshi ni wengi mbona vita hivi eti Baraka Comedian posa kwa gigi yeah.
Yes, karibu sana katika ulimwengu wa burudani. Uko nami Wise Man of the Mic. Na hii ni Blobo TV Online. Tuko hapa kukusogezea habari za wasanii, habari mbalimbali ambazo zinaweza kuendelea kwenye industry ya mziki hapa nyumbani. Na leo niko maeneo fulani hivi na mwamba hapa. Nikukumbushe tu usikose kusubscribe kwenye account channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates zote kali ambazo zitakuwa zina drop kila siku. Tuko na mshikaji hapa, ataweza kujitambulisha majina yake, utaweza kumjua kiundani zaidi, maana tuna mengi sana ya kumjua. Eh bana, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Kama kao.
Unyama kabisa.
Dua duara.
Ah, sijambo.
Mzee umewaka, mzee umetisha, nipe sana mafanikio ndugu yangu.
Ah, kidogo kidogo. Ah, kidogo kidogo tu.
Ah, sawa bana, wapenzi watazamaji wa Blobo TV wangependa wafahamu jina lako kiuhalisia na kazi zako. Hicho ndo kitu muhimu kwanza ambacho ningetaka wakifahamu kutoka kwako.
Ya, kwa majina yangu real kabisa naitwa Debra Kashindi.
Debra Kashindi.
Yeah.
Unajihusisha na fani gani?
Yaani fani ambayo mimi ninayo kwa sasa hivi sina fani, lakini nina kipaji na sikufanikiwa kusoma masuala ya fani, ila kipaji changu ndo sasa hivi kinanifanya mimi niendelee kufly.
Na ni kipaji gani hicho ambacho kinakufanya uendelee kufly?
Ni kipaji cha mziki, mimi nina kipaji cha mziki.
Kwa hiyo ni mwanamuziki.
Yeah.
Upo kwenye sanaa ya burudani.
Yeah.
Ah, vizuri sana. Sasa kwenye muziki wako unatumia jina gani?
Mimi kwenye mziki wangu natumia Bygen Fox.
Bygen Fox.
Yeah.
Likiwa na maana gani?
Ah, vizuri sana. Bygen Fox ni kiongozi ambaye kwanza kabisa yuko vizuri na watu. Yaani hilo ni maana kabisa hiyo jina. Ya, ni kiongozi fulani ambaye anajilinganisha na watu. Afu ni mjanja sana. Na ni mtu ambaye anataka usawa na watu ila apendi dharau.
Sawa, nimesikia ufafanuzi wa jina lako la Biden Fox. Mimi labda inawezekana kaka sana nikuite Biden Fox, basi mimi in short tu nitakuita Fox, au sio?
Yeah, by the way.
Hebu niambie hilo jina ulilitoa wapi na ilikuwaje hadi ukaitwa Biden Fox?
Yaani hilo jina kipindi kile kwanza nilikuwa naitwa Stamara the Big. Yeah, Chief the Fox Boy. Ndo nilikuwa naitwa kabisa long. Ila nilivyokuwa na tafiti majina baada ya siku nikaja kuona hilo ndo jina ambalo limenikaa mimi kabisa kabisa, ndo nikaamua niongeze hiyo Biden.
Biden Fox. Sawa bana, hivi una muda gani kwenye industry ya muziki?
Yaani sasa hivi haiwezi ikakosa miaka 5 hivi.
Miaka 5.
Yeah.
Na ilikuwaje kabisa mpaka ukajijua kwamba bana mimi naweza muziki? Yaani hiyo hali hiyo situation ilikuwaje?
Kwanza mimi kabisa bro, nimekuja kujitambua kwamba naweza mziki imekuwa too late sana, kwa sababu nilikuwa nikiangalia wenzangu wanafanya mziki. Sasa nikawa nawaiga wale wenzangu, nikawa natumia kuimba nyimbo zao na wananiambia, na wapo kabisa wao majamaa wanafanya mziki hadi sasa hivi, wananiambia basi hii nyimbo chukua, imekuwa nyimbo yako, mimi nitaandika nyimbo nyingine mpya. Basi nikaja kujikuta nina uzoefu wa kuimba na nikaja kujikuta nimeanza kuandika ngoma zangu mwenyewe, na hapo sijajijua kama mimi nina kipaji, hapana bado, ila nikaja kujikuta watu wananisifia makubwa sana kwamba ah, dogo, mbona unaweza? Mimi kweli naweza ila bado sijui kama kabisa mimi nina kipaji. Haya, nimekuja kwenye competition fulani ambao nimekutana na wamba kabisa ambao wanajua masuala ya mziki, ila hiyo competition nilikuja kuchukua nafasi ambayo kwenye maisha yangu nilikuwa sitarajii kama naweza kuchukua hiyo nafasi.
Na hiyo competition ilifanyika wapi?
Ilifanyika Kigoma Ujiji kule. Ya Ujiji.
Na waandaji walikuwa ni kina nani?
Ah, Waandaaji walikuwa tu ni washua wa pale pale Kigoma ambao wana hela na ambao wanapenda masuala ya muziki. Yeah.
Sawa, na kwenye competition ulifanikiwa kutoka kwenye nafasi ya ngapi?
Mimi kuna hiyo competition kwenye watu 16 ambao walikuwepo wakina Aziwizi, wasanii wengi sana, ila nilitoka msanii wa tatu.
Namba 3. Kwanza nikupe hongera kwa kutoka namba 3 na kipindi ulikuwa bado hujajijua kwamba wewe unaweza.
Ndio.
Leo tuko hapa kwenye mazingira yetu hapa.
Ndio. Ndio.
BIGN FOX amesikilika kwenye baadhi ya ngoma tofauti tofauti.
Ndio.
Tukiangalia ulisikilika kwenye wimbo wa kumwaga babake Emoda.
Ndio.
Pia ukasikilika kwenye wimbo wa kumwaga Dogo Fighter. Pia ulisikilika kwenye nyimbo kadhaa za Bembe Stars.
Ndio.
Sawa? Tuanze huko kwenye Bembe Stars alafu tutakuja huko kwingine huko.
Ndio.
Inakuwaje huko Bembe Stars alafu yani ilikuwaje hadi ukaja kuonekana kwa Bembe Stars?
Yeah.
Yani hiyo hali ilikuwaje hadi ukaingia pale na mpaka tukawa tunakusikia pale?
Kwanza kabisa Romsawa ambao ni CEO wa pale nimewahi kufanya naye mziki sana ya Kigoma sana kabisa, na yeye mwenyewe uwezo wangu anauelewa kwamba huyu dogo ana kitu, na nikiwa naye huwa tunaunda vitu ambavyo havijawahi kutokea na vinaonekana kwamba watu wamefanya.
anaweza,
Sasa nilipofika hapa Romsawa alini approach mimi kwamba dogo, unaoneje dogo, tuendeleze ukaribu wetu na undugu wetu, tuwe pamoja dogo kama tulivyokuwa mwanzo. Kwa mimi dogo, mimi naomba uje hapa tufanye kazi. Basi mimi nikamsikia, ila nikampuuza kwanza kidogo, ila akanifuata pia na meneja wake wakanifuata, dogo njoo tufanye kazi. Basi nikasema basi ngoja tufanye kazi, ndo ilikuwa hivyo. Na maana in short wenyewe ndo alini approach mimi nifanye nao kazi.
Kwa hiyo Bembe Stars ndo walikucheki mfanye kazi.
Yeah.
Sawa. Na unajisije ukiwa Bembe Stars?
Mimi kujihisi nikiwa Bembe Stars, kwanza pale pale Bembe Stars siwezi nikaongelea mabaya kwa sababu wamenilea kwa muda mfupi, lakini uongozi wa pale ndo sio mzuri, sikuupenda uongozi pale.
Uongozi wa Bembe Stars ndio haukuupenda.
Yes.
Kwa napenda kutuambia mpaka leo hivi hauko tena Bembe Stars?
Mpaka leo sipo Bembe Stars.
Na ilikuwaje sakata kabisa, umeingia pale for short time, umepiga ngoma mbili tatu tena umetoka? Ni hali gani ambayo ilikukera zaidi sana kwenye uongozi ambao unasema kwamba sio mzuri?
Unajua bro, mimi huwa sipendi kufa na pressure. Na maana mimi huwa sio mtu wa kuficha mambo.
Ndio.
Ya huwa sio mwingi wa kupuuzia mambo. Yaani pale kwanza nilikuja kuona kuna moyo fulani wa hivi. Kwanza kuanzia kwa CEO Romsawa na kiongozi, kwa sababu ulikuta Romsawa yeye alikuwa anaona kwamba bila yeye pale mimi kazi naweza kuendesha. Kwa akawa anaona yeye hategemewi sana pale. Kwa hiyo ilipelekea Romsawa aanze kuniwekea hivi, kuna mambo mengine kuanza kuninafikia kwa bosi. Basi bosi akanichukia kutokana na maneno fulani na unafiki ambao Romsawa alikuwa ananifanyia mimi.
Sawa. Na ulijuaje kama Romsawa ndo amekuchomea mahindi pale?
Unajua mtu unamuona tu, kwa sababu Romsawa huwa anapenda kuniopozi sana. Yaani ananipinga sana Romsawa, ananipinga sana. Nikimwambia hivi afu ni mtu fulani bro, mnafiki unamuona tu.
Ndio.
Ya, japokuwa ni damu yangu, Romsawa ni ndugu yangu sana wa damu, na siwezi nikamkataa kwenye mazingira ya kawaida, lakini kimziki naona kama ndugu yangu ananinafikia sana.
Oh, sawa. Tukiachana na hilo swala la wewe na Romsawa kwenye Bembe Stars, mpaka leo hali yako wewe na yeye ya maisha ya kawaida ikoje? Na kwa sababu umeniambia ni mtu ambaye uliwahi kufanya naye kazi before huko chini nini na vitu vingine.
Romsawa kuninafikia sio leo bro, hajaanza leo. Nimemzoea kwenye hiyo hali. Kwa hiyo mimi siwezi nikaacha mazoea naye kwa sababu kaninafikia. Hapana, tupo naye vizuri, ila namwambia kabisa fika, simfichi, namwambia wewe ni mnafiki wangu, ila tunaishi amani tu.
Oh, sawa. Kwa hiyo mpaka sasa umesema huko Bembe Stars, na mtu akipenda kucheki atakupatia kwenye lebo gani au kwenye kundi gani?
Kwa sasa hivi bro, sikufichi, nipo kwenye Masterfly brand.
Masterfly brand.
Yeah.
Mpya hiyo.
Ni lebo mpya, ndio, ni lebo mpya. Masterfly brand ndo nipo sasa hivi.
Masterfly brand inapatikana wapi na nani ndio kiongozi wa Masterfly brand?
Yaani hiyo Masterfly Brand CEO wake ni Apolite Thomas.
Apollo Thomas.
Yeah.
Huyu wa New Light Band.
Yeah. Huyo kwa sababu baada ya kutoka After All Brand alifika akaunda brand nyingine ambayo ni Masterfly Brand. Kwa alipounda na aliposikia kwamba mimi nimetoka Bembe Stars, basi akaniface, dogo, njoo hapa tufanye kazi tuwe tu kwenye brand. Ina maana pale tupo tu tunapiga zoezi, tunafanya mziki la hatujawa na sapoti ambazo ni za nguvu sana kivile.
Sawa, umesema umetoka Bembe Stars lakini wao ndo walikucheki pia, umeingia huko na wao pia ndo wamekucheki.
Ndio.
Ni tofauti gani ambao unauona kati ya uongozi ule na uongozi huu ambao umeuanza kwa sasa?
Kwanza kabisa Bembe Stars wana hela, kitu ambacho siwezi kuficha, na huku hakuna hela.
Kwa kuna hela.
Ila jiulize kwa nini mimi naridhika na hakuna hela na hawajawahi kunipa hata mia, ila nimeridhika kwa sababu mimi bro, maneno maneno huwa sipendi. Yeah. Yaani mimi huwa napenda niishi sehemu yenye amani tu. Yaani nikienda peace tunaimba hata bila kwenda studio, nikiwa napiga zoezi tu basi natulia. Ila kule maneno maneno ni mengi.
Maneno maneno ni mengi. Sawa, ni njema sana. Na tutegemee kitu gani cha tofauti kutoka kwako kwenye lebo yako mpya ambayo umeingia kwa sasa?
Kwanza mimi na ladha zangu ambazo ni binafsi. Pale pia nimekuta madogo ambao wanaweza bro, wanafanya. Yeah, wanafanya kabisa. Na suni Jumamosi hapa ngoma inaweza Ikaachiwa ngoma ya kwanza ambazo zitaachiwa ambazo ni ngoma mbili.
Ikaachiwa.
Moja nimefanya, moja sikufanya.
Okay. BIGN Fox ni moja kati ya marapa ambao wanasikilizwa kwa ladha tofauti, tukisema kwamba yani tukilinganisha na mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa Tanzania ambaye ni Young Lunya. Wengi hapo wanasema kwamba wewe ni Young Lunya hapa nyumbani. Hili swala wewe kwako linaingiaje kufananishwa na Young Lunya?
Hili swala nalichukulia kawaida. Nalichukulia kawaida kwa sababu watu ndo wanafananisha hivyo. Lakini mimi nilijikuta tu kwamba naimba na watu wanafananisha hivyo, ila mimi huwa simuigi, ila nimejikuta tu hivyo kwamba watu wanafananisha, mbona kama naimba kama Lunya. Basi hiyo hali pia mimi nimeizoea kama hivyo tu.
Kwa hiyo unaifurahia?
Naichukulia kama hivyo kwa sababu wanalinganisha na mtu ambaye kidogo ni high level.
Sawa, ni njema sana kwa sababu ukiona unafananishwa na mtu mkubwa basi ujue kwamba unaelekea ukubwa.
Yeah.
Sawa, hivi tutegemee ngoma yako binafsi tofauti na kwa kwenye lebo?
Mimi kwa hapa siwezi kusema uongo bro, yani mimi bado kabisa hali yangu kiuchumi haijawa vizuri.
Sawa.
Ila idea ninazo nyingi sana. Ila kama nikipata fursa mimi kuingia studio, naweza nikatoa ngoma za peke yangu tena ambazo zitakuwa ni kali zaidi.
Sawa, hebu nikuulize kitu kimoja. Kwenye lebo yako mpya inawezekana ukapata management yako wewe binafsi na ukaa kwenye lebo?
Ndio, inawezekana, ndio.
Inawezekana. Management unayo?
Inawezekana sana. Management sina.
Una kipi cha kuambia watazamaji ambao labda wanaweza kukusupport kwenye kazi yako na kwa vile manager wako kupitia Blobo TV?
Yaani kwanza kabisa nawaambia kwamba mtu yote ambaye ananifurahia mimi na mtu yote ambaye anajisikia mimi kunisupport, naomba support.
Sawa. Alafu kuna ile lingine sakata lingine ambalo liliwahi kutokea na likasikilika ni kuhusiana na wewe na Emoda. Ilisemekana kwamba before mlikuwa mna ukaribu sana na nia yako wewe ilikuwa ni kumwambia Emoda akutangaze, yani akupresent kupitia jina lake.
Ndio.
Sawa. Alafu ikatokea moja mbili tatu, jamaa akaondoka na wewe ndo bado uko hivyo hivyo. Sasa hiyo hali hiyo ilikuwaje hiyo situation mpaka Emoda akaondoka bila kukutangaza mbele ya watu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye angalau alikuwa tayari na jina, na hiyo hali ilikuathiri vipi wewe?
Kwanza kabisa yule brother mimi siwezi nikamsemea mabaya hadi na kufa. Ni mtu ambaye kanitambulisha nusu kiasi hapa kambini. Ya kuna ile ngoma ya kumwaga mzee wake, na nilikuwa naye na ukaribu sana na tulikuwa tunapendana na yeye mwenyewe alikuwa ananipenda sana Emoda. Ila ilitokea muda ananiambia, dogo, mimi nitakuacha hapa kuwa kama kiongozi hapa Kiboys Music. Sasa mimi nikawa namwambia kabla ajenda, bro, nitangaze basi mimi kama nitabakia hapa bro, kama ananipindisha fulani hivi ananikwepesha. Naambia bro, tufanye basi kazi ambazo mimi nitabaki zinanitambulisha hapa kwamba nimebaki hapa. Subiri ndo ilikuwa ya kwake. Mara ananiambia dogo, panda boda twende studio. Tunaenda tunafika pale studio.
Basi tuingize biti tayari. Dogo, twende kwanza hivi tayari. Subiri baadaye twende kwa Alex kwa source. Yani za hivyo zikawa nyingi, ila mimi nikawa naishi naye. Haya, anakaribia kwenda kwa mfano Alhamisi, namwambia anafanyiwa interview nyingi sana, namwambia bro, hizi interview ndo nafasi ambazo natakiwa unitambulisha. Anakwambia dogo, we tulia, usiwe na wasiwasi, tulia. Haya, yani mimi nikawa namwacha hivyo hivyo, na aliniambia kwamba dogo, nimekuachia ili kundi ni ya kwako. Sasa mimi kutambulishwa hakuna. Haya, kazi pale kwenye kundi hakuna. Anafikia kutoka siku ya kwenda namsindikiza, yani aniambia tu dogo, tutaongea, yani hadi leo.
Hadi leo. Na baada ya kuondoka kuna mawasiliano yote ambayo mnaongea naye?
Mawasiliano yoyote, yani sana huwa ni salamu tu. Yani sana mimi niseme bro, ananitumiaga linki naangalia, yani salamu yake kubwa kwangu muda ni linki sasa hivi.
Link. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Blobo TV, na tunaendelea kupiga story nyingi sana na BIGN FOX. Usisahau kusubscribe account channel yetu wa kwanza kabisa kupata updates kali ambazo zitakuwa zina drop every days here. Na sasa hivi tunaelekea mwishoni. BIGN FOX.
Naam.
Tunakaribia kufika ukingoni wa ile ambayo tulikuwa tunalifanya hapa. Una kipi cha kuambia mashabiki zako na watu mbalimbali ambao labda ungependa kufahamu kupitia Blobo TV?
Kwanza napenda watu wazidi kufuatilia Blobo TV na pia naomba mashabiki, kwa sababu mimi naamini shabiki ndo traffic atakayefanya mimi nipite na pesa ndio gari itakayofanya mimi nifike.
Yes.
Kwa hiyo naomba watu waendelee kunifuatilia na kunisapoti kwa moyo mmoja.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Blobo TV. Ulikuwa na ametoka mwanzo na hivi tumefika ukingoni. Tulikuwa na BIGN FOX, mimi ni Wise Man of the Mic. Asante sana, hii ni Blobo TV.